Nadhani sisi kama wadau wa utalii ama watu ambao wana kampuni za utalii, katika kujitangaza tunajitahidi kutangaza kadri tunavyoweza kupitia website zetu, kupitia social network, tunaweka kila kitu ambacho tunacho. Tunadhani kitu ambacho kinaweza kuchukua zaidi ni sekta ya utalii ama Wizara ya Utalii nayo kuboresha website zao, kuboresha bei, kuweka maelekezo yao, yani elekezi yanaeleweka, ili mgeni anapojaribu kufuatilia anaona vizuri kila kitu kikiwa vizuri katika site yao. Hivi tunajaribu kurudi, ni taratibu taratibu inarudi, na kutokana na Royal Tour na serikali inavyosaidia kutangaza utalii mbalimbali sehemu mbalimbali duniani, tunapata wateja, ndo tunarudi, ina pick vizuri kwa sasa.
Na tukiwa kama Maasai Festival tumeshiriki tamasha hili au event hii au exhibition hii kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa ni kuutangaza Maasai Festival kwa sababu ni festival ya kiutalii, ni festival ya kiutamaduni ambayo inaenda kumtangaza Mmasai, na unapomtangaza Mmasai unamtangaza Mtanzania, na unapomtangaza Mtanzania unamgusa rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndo chifu wa Ngaya ambaye yeye anahamasisha Watanzania tusimame kwenye utamaduni. Tunaanza na kitu kinaitwa Road to Maasai Festival. Road to Maasai Festival tunaanza mwezi Novemba. Tunaanza na forum inaitwa Maasai Investors Forum ambayo tunafanya Arusha mwezi ujao, na tukimaliza Maasai Investors Forum tutakuja na Maasai Bonanza, na tukitoka Maasai Bonanza tunakuja na Maasai Fashion Night ambayo tutafanya Dar es Salaam kuonesha vazi la Kimasai. Tumeona Wizara ya Utamaduni inatafuta vazi la taifa. Kwa sisi pia tuko katika hali ya kusaidia na kusupport serikali katika kuonesha mavazi ya kiutamaduni ambayo yanavutia katika nchi yetu, ambayo pia yanagusa wageni kuweza kuvutia wanapokuja waweze kuvaa Kimasai.
Tumefikisha watalii 1,034,000 ukilinganisha na mwaka jana ambapo kwa kipindi hicho hicho tulikuwa na watalii takribani 452,000. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo utalii umeanza kurudi na kwa maana umefunguka na kukua zaidi. Onyesho hili ni tofauti na maonyesho mengine yaliyopita kwa sababu tumealika wanunuzi mbalimbali, lakini pia tuna mawakala wanaohusiana na masuala ya utalii wako hapa, na hawa mawakala ndo mawakala wakubwa wanaohakikisha watalii wanakuja hapa nchini na wanaoitangaza nchi yetu kimataifa na kutuletea wageni wengi tuko nao hapa.